Intama nizo. Bari gufotora intama gusa, bari gufotora intama zacu.
Abantu bo kuri Kivu mujye mureba ukuntu amakuru avuna.
Pati bari kumufotora ariko njyewe Mwapa.
Nibo bafotora.
Ehe. Ehe.
Ebana nimeishiwa ntacyo ma unaendelea, mlima ni mgumu.
Ehe. Dore dore gereje.
Kwenye mlima wa Rugogwe, lakini ni Busumba. Niko hapa na hao vijana wametoka kutoa maziwa kwa ng'ombe. Unaona ndio tunatumia. Yaani maeneo haya Masisi kila mtoto anajua kufuga ng'ombe. Mimi nimekunywa. Hii ndio mnatumiaka. Sasa hii vitu ndio wanatumia kwa maziwa. Lakini hiyo wamemaliza. Wamepima. Nyumbani ni wapi?
Iwanyu ni he?
Wenyewe ni. Sawa. Lakini wacha niwache napanda hadi kule kwenye ng'ombe. Yaani wakazi wa maeneo haya wote ni wafugaji. Napanda mlima kuangalia hizi ng'ombe hapa. Njoo twende.
Mana baradufotoye.
Asante. Asante. Mukinyarwanda wanasema nini?
Urakoze.
Urakoze. Urakoze. Waitwa nani?
Kuru.
Kuru. Okay. Njoo twende. Mzee habari?
Mana baradufotoye.
Hao watoto wako hao?
Ndio.
Pati bajyana mu Rwanda.
Sasa habari.
Nini?
Leo mko nafuga ng'ombe?
Ile walizikuraka zingine zikakimbia, wanazikimbirana.
Mlikimbizaka ng'ombe nyinyi. Juu ng'ombe haiwezi kimbia yenyewe, haijui inaenda wapi.
Mtu anazikimbia anazibeba.
Wanani njoo walikulaka zile mang'ombe?
Banani bazarendu banyatura.
Na wewe walikula ng'ombe zako? Na wewe zako walizikulaka?
Zenye ziko pamoja na zile za nani
Walikula zingapi?
walikuraka ine.
Hii mlima wanaita nini? Hii mlima jina yake ni nini?
Jina tu hii yote ni Rugogwe tu hii yote.
Rugogwe. Unalalaga huku na ng'ombe zako?
Unaingiaka tunashuka kumwingine.
Unaziacha huku? Haziwezi kimbia?
Hawezi. Walituleteaka amani wakakimbiza wale Wanyatura na mafimbo mingi walipigaka wakaaji. Wani wanawakimbiza tunasikia bie, hakuna shida. Hivi tuna furaha.
Okay.
Lakini sisi tunachoka.
Wewe unachoka?
Hawachokaki.
Ni misozi kwa
Inka n'intama ntibisigana.
Ha.
Mchoko basi. Uriya mungini wo hakurya ni uwahe turi kureba? Uyu. Kabati. Kabati. Iyi yitwa gute se? Iyi
Ni ferezi.
Eh?
Ni ferezi.
Iserezi. Iferezi. Iyi y'imbere ni ikimasa.
Vile nimetoka kuambia ni kwamba hivi tuko kwenye mlima wa Rugogwe, ni wilayani Masisi. Hawa ni wafugaji ng'ombe. Ng'ombe hizi zimekuja hapa baada ya maeneo haya kudhibitiwa na FCM 23, wakazi wakiwa wamerudi kwenye vijiji mbalimbali. Hapa hii mgini ya chini ndio nini?
Rugogwe.
Ya chini ile mgini.
Busumba.
Ni kwamba tuko yulu ya mlima ya Rusumba.
Busumba.
Busumba. Wanasema ni Busumba. Hapa hii kule wanaita
Kule ni Nyampanika.
Nye?
Nyampanika.
Nyamanika. Nyamanika na hii mlima wanaita ni?
Hii ni Kauliro.
Kauliro. Lakini wacha niulize hawa. Ndugu habari? Naona unafugaga unalisha ng'ombe. Ndio hivyo anasema. Hebu mniambie. Na nataka kuzungumza na hao jamaa.
Tunasikia kama ng'ombe za watu walikulaka, nyingine zikakimbia. Ni kweli ilikuwaje?
Ndiyo.
Ilikuwa namna gani?
Bale Banyatura balikuya ngombe zote bakazikimbiza, bakazikula zengine tutazikimbiza.
Mkazikimbiza?
Tutazibeba kule.
Mulizibeba nyinyi?
Kule Gichanga.
Kule mubwiza bwa Kichanga.
Mulizitosha hapa, Mungu anazifukuza mpaka kule.
Ulikuwa nakimbiza sana.
Lakini mbona hizi zilitoka wapi sasa leo? Naona mnafuga, hamna wasiwasi tena.
Hizi tulishazitosha kule tu.
Kwa hiyo leo hamna tena wasiwasi.
Hakuna.
Wewe una miaka mingapi? Kulisha.
20.
Miaka 20. Na kulisha hizi ng'ombe umefanya siku ngapi?
Umu miaka 3
Miaka 3. Na wewe uko na miaka mingapi kulisha ng'ombe?
Na mie ni 20.
Lakini sasa kulisha hizi ng'ombe, kuzikulisha nini?
kuzichunga.
Kuichunga ni miezi 5.
Umefanya wewe miezi 5. Huyu miaka 3. Mnalalaka wapi sasa? Mnalalaka wapi? Na ng'ombe hapa?
Hapana.
Mnaziachaka. Sasa zinalala wapi?
Hapa.
Hapa tu.
Zenyewe zinalala. Naam, ndio hivyo. Lakini basi wacha twende. Twende, nani ndugu njoo.
Ndio.
Yaani tuko Busumba na huu mlima unaitwa Rugogwe. Huu ni mlima mrefu. Yaani tumefanya saa moja sijui na kitu kupanda hapa. Ukiangalia pale chini tunateremuka tukutane na wakaazi kuhusiana na kile kilichopitikana hapa.
Hose kabisa iyo Masisi. Iyo ni centre ya Busumba.
Sie tunaomba usalama, wakaaji basoda ba M23 wanatuchunga mzuri, hatuna shida. Maana yake vyenyi Banyatura balitunyanyasa balibibeba, lakini Mungu atatusaidia juu ya usalama ya M23. Ndio
Mnaishi namna gani leo?
tunashinda hivi, tunaanza enda mu mashamba kidogo kidogo, lakini vitu ya munyumba, manyumba yetu manjanja walipasula pasula, manyumba zilishakuwa fo
Hali ya maisha si hapa tuko tu juu ya M23.
Mnaishi nao namna gani?
Jinsi tuko na leo hii tuko usalama juu ya M23, sababu M23 na ikisha siku ilifikaga hapa na tuko usalama.
Ulishakimbia siku moja?
Wewe tulikimbiaga zamani tukaenda mbali na mbali na mumapori, lakini leo hii tuko tunalala salama.
na Kichanga na Mugwiza
Hakuna kwenye hatukuendaka, lakini leo hii tuko usalama.
Mama, na ushakimbia siku moja?
sana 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 sana, mafugo yetu zilishaenda, vitu ya munyumba vilishaenda, lakini usalama tunaingoja juu tukianza kulima tunaanza kuenda kushamba, usalama tunaipata, lakini mafugo nyie tu Mungu na nyie njo mutatusaidia.
Tuko usalama leo hii. Tuko usalama sana. Tuko usalama sana. Na tulishakosa vyote.
Mzee, unasema nini?
Tunapiga shukrani juu ya M23 depuis fike hapa kwetu, tuli vraiment tuko bien, ila Nyatura ba mai mai baliacha hapa, wameshatushambulia manyumba, hatuna kitu, manyumba zilibomokaka. Ilfo mututumie ta maONG zitusaidie kungambo ya chakula, kungambo ya chungu, kungambo ya kila kitu munyumba, juu tulibakiaka tuko wazi.
Wema.
Na kuhusu usalama?
Usalama iko bien, M23 natuchunga bien, natuchunga bien.
Mnalamukaka saa ngapi na mnalala saa ngapi?
Make busiku kucha tuko natembea juu ya M23. Sie mbele tuko nalalaka na manguo, me leo tunatosha yote na sisi tunatosha juu M23 natuchunga bien.
Mzee, hapa mnalalaje?
Ndio hapa tunalalaka 24 sur 24, tunatembeaka, tunaishi bien, hakuna shida kabisa.
Unaweza tembea kutoka hapa kwenda wapi?
Mnaweza tembea Toka hapa kufika muongozi mimi narudia bila shida.
Wanawaulizaga makarti?
Makarti hakuna. Kutoka hapa na Goma kurudia ni bure, hakuna shida.
Hakuna barriere?
Hakuna barriere.
Mzee, kulikuwaka barriere nyingi. Je, hizi barriere zingali?
Hazingaliho. Leo mo tunastahili kabisa, tuko bien, tunatembea bila shida. Tuko bien kabisa.
Na President Tshisekedi ajue kama tuko bien.
Unasema?
President Tshisekedi Tshilombo kama alishashindwa itike défaite. Juu bale bazalendu haiko batu kunyanyasa telefone batu, tunasikia na mahabari kwa maradio mbali na mbali, wananyanyasaka watu kila wakati na kudinape. Sasa si tunapenda M23 tutawale mzuri, vraiment kuna tukose kitu.
Sawa.
Na journaliste tunamupenda ujua na beba habari zetu msalama na maoneje zikuye zitusaidie juu tulibakia vile.
Sawa. Mnahitaji nini mzee?
Hitaji langu ni kutusaidia juu tulishaka kusiwa ndani, hatuna hata kitu fulani hapa. Maana watu shaka kuwa wapauvre juu ya kunyanyaswa ya yani ya Wanyatura wengine wengine. Leo tunaomba sasa tumepata usalama, mtusaidie, mtuunge mkono sababu hatuna hata kitu fulani.
Uko mkulima uko mfugaji?
Mimi niko mkulima.
Unahitaji nini?
Nahitaji msaada kunisaidia ili nipate chakula. Ili nipate chakula, nipate kanguo.
Msaada wa nini?
Iwe pesa nayo ni msaada, iwe vya mnyumba ni msaada, iwe fugo ni msaada, kila kitu chochote ni msaada. Sababu tuko wakimbizi, hatuwezi gaili ila ambayo mnatutolee.
Miji hii wakazi wake wanasema kwa sasa wameanza kuishi usalama.